Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi Stand ya Magufuli jijini Dar es Salaam, na karibu sana kwenye kidimba ndani ya Dar Town TV. Mimi naitwa Big Boy Joe, au sio bwana? Na story ya leo ambayo imetrend sana ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga kuelekea jijini Lubumbashi kwenye jitihada za kuisapoti klabu yao kwenye mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Dar es Salaam Young Africans ambayo imepoteza takribani michezo miwili. Mchezo wa kwanza walianza kufungwa Dar es Salaam na Al Hilal Omdurman mabao 2-0 kabla ya kusafiri kuelekea Algeria na kutandikwa tena bao 2-0 na MC Alger kule jiji la Algeria ndani ya nchi ya Algeria. So far so good. Hii matokeo haya yalikatisha tamaa baadhi ya mashabiki wa Yanga, lakini wenyewe wamesema kwamba wanajipanga vema kuelekea Lubumbashi kuzitafuta pointi 3, kwani kundi bado, iwapo Yanga atapata pointi 12 katika michezo minne iliyobaki, ana nafasi kubwa ya kuweza kuqualify, na huo ndo ukweli mzima. So msimamo wenyewe unasemaje wa kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya TP Mazembe, kundi ambalo Yanga ambao wapo kwenye group A zenye timu za Al Hilal Omdurman, MC Alger, TP Mazembe na Young Africans. Mtu anayeongoza kundi, timu inayoongoza kundi ni Al Hilal Omdurman ya Florent Ibenge yenye pointi 6 ambayo alizipata kwa Yanga na TP Mazembe, huku ya pili ikiwa wa Algeria wa MC Alger yenye pointi 4 ambayo pointi moja walipata ugenini kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe Englebert, na mechi ya pili waliifunga Yanga. Timu ya tatu ni TP Mazembe Englebert yenye pointi 1 ambayo yenyewe ilipata nyumbani kwenye mechi dhidi ya MC Alger, na ya mwisho kabisa ni Young Africans. Inadaiwa mechi ya TP Mazembe na Young Africans itakuwa ni miongoni mwa mechi kubwa sana barani Afrika. Hii inapigwa hesabu kali kutokana na TP Mazembe naye anahitaji pointi 3 ili ajiweke kwenye mazingira mazuri. The same hivyo hivyo kwa Young Africans, nao wanahitaji pointi 3 ili wapate mazingira mazuri kuelekea kwenye mchezo wao utakaofuata katika jiji la Dar es Salaam ambao utapigwa dhidi ya TP Mazembe. Tena hiyo hiyo maana watacheza na TP Mazembe na mchezo utakaofuata utakuwa Dar es Salaam tena dhidi ya TP Mazembe, huku Yanga ikipiga hesabu kali ya kuvuna pointi 6 kwa TP Mazembe Englebert. Hivyo hivyo pia Mazembe anawaza kuvuna pointi 6 kwa Young Africans. Inadaiwa kwamba huenda ikawa ni mechi bora na ngumu sana, huku Yanga akipiga na Mazembe kutakuwa na mechi nyingine ya Al Hilal Omdurman na MC Alger. Lakini taarifa nzuri kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ni kwamba kocha mkuu ametangaza kwamba wachezaji waliokuwa majeraha kunako klabu ya Yanga akiwemo kiungo wao Mkatashombo Khalid Aucho, Clement Mzize, hawa wote wameanza kurejea kwenye kiwanja cha mazoezi na wanatarajia kuja kuongeza kitu kwenye kikosi kwenye mchezo wa TP Mazembe Englebert. Dar es Salaam Young Africans ambaye tayari imeshaanza mazoezi ya kujiandaa mchezo utakaopigwa tarehe 14 kule Lubumbashi, Kongo ya mwezi huu. Kama leo ni tarehe 11, maanake kuna takriban siku 3 tu, kwa maana siku ya Jumamosi kitawaka kati ya Yanga dhidi ya TP Mazembe Englebert pale jiji la Lubumbashi. So far so good, utakuwa ni mchezo wa kuvutia sana ama wa aina yake. Hii inatokana na timu zote kile wanachokitafuta kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama unaofahamu, kila kundi zinatakiwa ziqualify timu mbili tu. TP Mazembe na Dar es Salaam Young Africans wenyewe wapo nafasi ya 3 na ya 4, so wana nafasi kubwa sana ya kubadilisha kile kilichoanza. Unaweza kusema walikuwa na mwanzo mbaya, japo saa nyingine mtu anaanzaga vibaya na anaweza kamaliza vizuri. Ladies and gentlemen, hii hapa ni Dar Town TV. Kama bado hujasubscribe kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, hakikisha hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so ligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Big Boy Joe, kwa niaba ya washikaji zangu wote wa Dar Town TV, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.